Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kutengeneza taarifa na hata takwimu za uongo za kushuhudia uongo na kutaka kuwadanganya wananchi ili kuweza kufanikisha njama zao ovu ambazo wanazozitegemea. Wengine wameanza kuibuka na mambo ya ajabu, hata walikuwa viongozi wanaanza kuibuka na mambo anayoyafanya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli katika kurekebisha mifumo aliyoiweka, na katika kuirekebisha mifumo hii serikali inazidi kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi wake. Wananchi hao wameteseka muda mrefu, mateso makubwa, fedha zinakusanywa zinaibwa. Hapakuwepo na mfumo mzuri wa kusimamia fedha za wananchi. Leo ameweka mfumo mzuri wa kusimamia fedha hizo. Walanguzi na wala rushwa wote waliokuwa wakiiba fedha za taifa hili wamedhibitiwa. Watu wakawa wanapokea mishahara hewa, miaka nenda rudi, watu wanaiba tu mishahara hewa, mishahara hewa, lakini kana kwamba hakuna mtu aliyetakiwa kuchukua hatua. Yalikuwa yanavuna madini yetu na kwenda nayo, hakuna mtu alichukua hatua. Amerekebisha mifumo hiyo mpaka serikali yetu leo ina hisa kwenye migodi hiyo. Mpaka leo hii tunapata mabilioni ya fedha kutoka kwenye fedha hizo za madini. Na sasa wengine wanaanza kujitokeza na mawaraka yao, wataendelea kuyasoma wenyewe. Watanzania wako bize na maendeleo, hawahitaji waraka. Sisi tunahitaji umeme, sisi tunahitaji maji, sisi tunahitaji barabara, sisi tunahitaji bei nzuri ya pamba, sisi tunahitaji hospitali nzuri. Sisi hatuhitaji waraka kwenye chama. Hivyo hivyo chama kikachukiwa, kila mtu akakichukia Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya hujuma zilizokuwa zinafanywa na baadhi ya watendaji waliokuwemo serikalini na ndani ya chama. Wameharibu chama, wameharibu serikali, serikali ikachukiwa. Leo wanataka kuaminisha nini Watanzania? Kama ni kwenye chama, nani katika historia hii aliyeweza kufanya kama Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli? Nani katika utawala wote ambaye ameweza kurudisha wabunge wa kutoka chama cha upinzani 10 kurudi CCM na wakashinda uchaguzi mwaka huo huo wa uchaguzi kabla hujaisha? Wao na Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Na ndio maana muda wote amekuwa akisema wananchi wanyonge. Anaapa kwamba hatakubali wananchi wake wanyonge waonewe.
Hivyo tunakuomba katika mipango ya wizara yako kusaidia wafugaji. Tunaomba wataalamu waje wilayani kwetu ili kutufundisha namna ya kutengeneza malisho bora ya mifugo hasa katika kipindi cha kiangazi. Kuliki wamesema wewe ni mbunge wa kudumu, hakuna mbunge mwingine mpaka wewe utakaposema kwamba imetosha, labda ndio watakuja wengine. Kwa hiyo nikuombe tu hata uchaguzi wa mwaka 2020 usije kupiga kampeni, kaa kazi ishaisha.
Mwaka jana niwashukuruni sana serikali, tulipokea shilingi milioni 400 tukaamua kujenga zahanati 10 kwa wilaya yangu nzima. Hapa tulipo ni kuhakikisha Mheshimiwa Mbunge, iko zahanati imejengwa vizuri na imekamilika. Ikiwezekana kwa nafasi ya wewe sasa mkazungumza na Mheshimiwa Waziri wa Afya, ikiwezekana zahanati ya Malwilo sasa ifunguliwe ianze kutumika mara moja. Zahanati hizo kwenye jimbo la Kisesa ziko zahanati 5. Kwa uwakilishi nimeitaja ya Malwilo, iko zahanati ya pale Mwagai imekamilika, iko zahanati ya Mwageni imekamilika, iko zahanati ya Semu imekamilika, iko zahanati ya Isangijo, inawezekana unapajua maeneo hayo ulishawahi kupita, nayo imekamilika. Kwa hiyo tunaomba hiyo ikiwezekana uzungumze na Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, zahanati hizo zifunguliwe, wananchi wetu waweze kupata huduma. Hilo ni ombi kwa wanameatu, tusaidie kwa mfumo namna hiyo. Kazi hiyo imefanyika, wananchi wametia nguvu zao pale, na sisi madiwani tumeshiriki vyema. Kwa hiyo nikuombe utusaidie swala hilo liweze kukamilika na wananchi wetu waweze kupata huduma stahiki.
Kwa mara ya kwanza amesikika katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, anaitwa Dr. Bashiru Ally, akizungumza kile kinachoendelea Sasa hivi ndani ya chama hicho, kwa maana ya waraka kutoka kwa Abraham Kinana, Mzee Yusuf Makamba, lakini vile vile masuala haya ya sauti yanayosambaa. Sasa hajaingia ndani sana, lakini amepita tu juu juu. Anachokisema, anasema ndani ya chama hicho tawala nchini Tanzania kuna kocha aliyeanzisha tabia ya kukivuruga, akibainisha kuwa hawezi kufanikiwa. Dr. Bashiru ametoa kauli hiyo mkoani Dodoma wakati akizungumza na wanachama wa chama hicho mkoani humo alipokwenda kuzindua mradi wa vibanda vya biashara. Bila kumtaja mtu jina, amesema kocha huyo ameanza mchezo wa kitoto wa lengo la kukivuruga chama, jambo linalovifanya vyama vya upinzani kudandia hoja yake. Ametoa kauli hiyo wakati ambapo makada mbalimbali wa CCM wamejitokeza kulaani kitendo cha makatibu wakuu wastaafu wa chama hicho Mzee Yusuf Makamba na Mzee Yusuf Makamba na Abraham Kinana kumwandikia barua katibu wa baraza la ushauri la viongozi wakuu wastaafu wa chama hicho wakilalamika kudhalilishwa kwa mambo ya uongo na mtu waliyemtambulisha kuwa mwanaharakati na mtetezi wa serikali Cyprian Musiba. Makada ambao tayari wamejitokeza kuzungumzia barua hiyo ama waraka huo ni pamoja na wabunge Joseph Kasheku Msukuma wa Geita, Nape Nnauye wa Mtama, James Millya wa Simanjiro, Livingstone Lusinde Kibajaji wa Mtera na Hussein Bashe wa Nzega mjini, ambaye pia jana aliapishwa kuwa naibu waziri wa kilimo. Kwa wenye akili, msomi na mchambuzi hawezi kusema CCM kimekufa. Hawajui hao, wapuuzeni kwa kuwa hawajui miiko ya chama chetu, amesema Dr. Bashiru, akisisitiza kuwa chama hicho chini ya wenyekiti wa Rais John Magufuli bado kipo imara.
Wapuuzeni hao wapumbavu. Hatuogopi kukosolewa sisi, lakini hatuko tayari kudharauliwa, kutukana na kubezwa na kuitwa majina ya kejeli kwa watu ambao hawana shukurani. Hatujafunzwa hivyo, hatujazoea hivyo. Ninachowaomba wana CCM, jifunzeni kutoka kwa kiongozi wetu ambaye wakati wote hana muda wa malumbano, wakati wote amevumilia wanaomtusi, wengine ni wana umri wa watoto wake, amewavumilia na yuko tayari kuwasamehe pia. Lakini kwa kufanya hivyo si kwamba ni mwoga. Kazi ya kujenga chama chetu ni ya kufa na kupona kwa wana CCM. Kazi ya kutetea na kutangaza mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya CCM ni kazi ya kufa na kupona kwa kila mwana CCM. Kazi ya kujenga umoja na mshikamano miongoni mwetu na baina yetu na Watanzania wenzetu ni kazi ya kufa na kupona. Lakini kazi ya kulinda ushindi wa chama chetu ni kazi ya kufa na kupona kwa mwana CCM. Sasa wakati mwingine mimi ni mwalimu pia wa Kiswahili. Ukichambua misamiati inayotumiwa kutangazia dunia kwamba CCM kuna mpasuko, na huu mpasuko sio wa kawaida, ni wa mwaka, kwamba CCM imetumbuka na kutumbuliwa na kila aina ya kejeli. Kwa kweli Kiswahili chepesi kama nilivyosema, wapuuzeni hao wapumbavu, wapuuzeni kabisa. Na ole wake mwana CCM abainike anafanya malumbano ya kirejareja, tutachukua hatua. Maana kuna wakati hapa watu wengine wanaweza wakataka kutumia upuuzi unaoendelea kujifanya wao ndio makada kuliko wengine.
Kutafuta kiki ya kisiasa. Wale wanaleta clip wanauza kwangu, utafukuzwa, kwa sababu tunazo taratibu zetu, tuna kanuni zetu, tuna katiba yetu, tuna mila na desturi na utamaduni wetu na miiko yetu. Ole wake mwana CCM yeyote atakayetaka kutumia fursa ya upumbavu wa wapumbavu wa mwaka kutafuta kiki ya kisiasa ili achaguliwe kwenye serikali za mitaa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.